Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi David Wito, mhudumu ambaye anahudumu katika kutangaza habari ya Yesu ambao ni kulitangaza neno lake popote pale ambapo alikusudia. Ndivyo kwa maana kwa sasa naendelea kupeperusha ujumbe katika maeneo haya ya Ngongoni, mahali ambapo shuleni inaitwa Blue West ama Wiltu. Hapa ndipo niko ninapoendelea na ujumbe kwa sasa. Hapa sasa niko katika stafu ya walimu ambao ninakuwa tunakutanika na walimu wengine. Leo nimeona ni vyema tuweze kujifundisha ujumbe unaohusiana na jinsi ya kupambana na roho ya aibu. Kwa maana roho hiyo usipoishinda unaweza jiangamiza. Usipoishinda roho hii unaweza kuachana hata na kazi ambayo Mungu amekukabidhi. Roho ya aibu inaweza kukusababishia wewe ukose nguvu, ukose ujasiri wa kusema jambo lolote. Kwa sababu gani? Ya aibu. Na kwa sasa niweze kuomba alafu tuweze kuendelea. Tutaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa ulinzi ambao umeweza kutulinda nao katika maeneo haya, na wote ambao hata wale watakaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, sindi kuwabariki, sindi kuonekania, sindi kuwawisha kupitia ujumbe huu, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Sasa ningeomba wakati unapoingia kufuatilia ujumbe, unaweza kuangalia hapo kumeandikwa subscribe ama mahali kengele iko, uweze kubonyeza kengele, na ukiisha kubonyeza hapo utaweza kubonyeza hapo kumeandikwa all, na hapo utakuwa umesubscribe na ujumbe ambao nitakuwa nikipeperusha kupitia mtandao huu, ama jumbe ambazo utakuwa ukipata kupitia mtandao huu zitakuwa zikikufikia ukiwa wa kwanza, na tutaweza kujengeka na tutaweza kujiweka tayari kulingana na neno la Mungu jinsi lilivyo. Kwa wale ambao wanaweza kuwa mbali, niko katika Gogoni, kaunti ya Kilifi, nchi ya Kenya. Kwa wale ambao mnaweza kuwa mkifuatilia mkiwa mbali hata nje ya Kenya. Na kwa majina vile nimetangulia kuambia, naitwa David Wito. Nitaweza kuingia katika fundisho, na kitabu kile tutaanzia nacho ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari Wakorintho wa kwanza 4 aya ya kwanza inasema, Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapa tunaona kwa mujibu wa kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza 4:1, tunaona mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri ya Mungu. Tukiwa mawakili wa Mungu, hapa tena inayotakiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Sasa hapa tunaona tukiwa tumeitwa kama mawakili, tunafaa kudumisha uaminifu, kwa maana wakili anasimama kuweka ama kuwa wakili wa yale ambayo ameweza kukabidhiwa. Sasa tunaona Mungu ameweza kutukabidhi nuru yake, na wakati nuru ambayo tukikubali, utukufu wa Mungu unaendelea kutufunikia. Lakini tunaona kitabu cha Hosea 4 aya ya 7, watu wakiisha kutenda dhambi, utukufu wa Mungu utaweza kuondokea na kile ambacho kitakapofuatia ni aibu.
Ningeomba tuweze kusafiri kitabu cha Hosea 4 mstari wa 7 inasema, kadri walivyozidishwa kwa kadri hiyo hiyo. Narudia tena, kadri walivyozidishiwa kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Kuna utukufu ambao unaweza kuwa umekufunika utukufu wa Mungu. Wakati ulipokuwa unamtumikia Mungu, unaona kuna utukufu ambao umekufunika, utukufu yani wa kipekee. Yani unaona mambo yako yanaenda sawasawa kwa maana utukufu wa Mungu umeweza kukufunika. Lakini ukiwa na huo utukufu, tunaona kuna kitu ambacho kinaweza kuondoa utukufu. Hapa kwa mujibu wa andiko hili tumeona kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Ndivyo kwa maana hata katika familia kuna aibu ambayo inaweza kuwa imewafuata. Jambo lingine, aibu inaweza kukufuata hata katika huduma ambayo unayohudumu. Unasikia mambo ambayo yanatokea, mambo ambayo mengine hata yakitajwa unaaibika tu, unakuwa hauna usemi tena. Tena unaweza kuwa na aibu baada ya utukufu wa Mungu kukuondokea, ama kwa sababu umetenda dhambi, utukufu wa Mungu ukikuondokea, aibu itaweza kukukuta. Unaweza kuwa ni wewe ni tajiri, lakini utukufu ukisha kuondoka utajikuta hata zile fedha, wewe ni mtu aliyekuwa na pesa, unaweza jikuta yani umekuwa, yani hali yako imeweza kurudi chini kabisa. Lakini wakati unapomtafuta Mungu na kusimama kama wakili wake, vitu vingine vinakufuata. Lakini aibu haidumu. Lakini kuna jambo ambalo unaweza litenda, na jambo hilo ambalo unaweza litenda linaweza kukusababishia aibu, na hiyo aibu iweze kuwa aibu ya milele. Kama usipojua yale mambo ambayo yameweza kusababisha hiyo aibu ambayo iweze kukupata na kuyageuza, hiyo aibu inaweza kuwa kawaida, lakini ukigundua hiyo aibu itaweza kukuondokea. Mfano, wana wa Israeli kuna aibu ambayo ilikuwa kuna aibu fulani ilikuwa imewakalia, lakini kuna wakati ambapo uliweza kufika. Ukisoma kitabu kile cha Yoshua 5 mstari ni ule wa 9, wakati walipo mtafuta Mungu, Mungu aliweza kuwaondolea hii aibu, na wakati alipowaondolea hata jina lao liliweza kubadilika. Inasema hivi, kitabu ni kile cha Yoshua 5 mstari wa 9. Hosea 5 mstari wa 9 inasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeivikirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimevigirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Sasa tunaona aibu inaweza kuja na kuchafulia jina, ama inaweza kuja na iweze kutenda wakati inapoletwa ile utukufu ukiweza kuondoka, hiyo aibu ndio inakuwa inatawala, na inaweza tawala kwa muda mrefu. Aibu zingine unaweza kuwa ni wewe mwenyewe umejiletea, kama hizo tumeweza kuangalia aibu ya kujiletea. Hatua ya kwanza, aibu unaweza kujiletea wewe mwenyewe. Ukitenda Mungu dhambi, Mungu akiweza kuondoa utukufu wake, kile kitakachofuata, utukufu ukiondolewa, kile kitakachofuata ni aibu.
Aibu ukiwa kazini, aibu ukiwa popote pale, unaogopa hata watu wakuone. Kwa nini? Kwa ile fedhea, yani ile ambayo inaweza uweze kuwa na ujasiri wowote ule, kwa maana aibu imeweza kusambaa kila mahali. Hapo tumeweza kuona, na wakati unapomsihi Mungu ama wakati unapojua kile ambacho kimeweza kusababisha aibu, unaweza muita Mungu na umtegemee na uweze kutubu kama ni mahali ambapo ulikuwa umekosea, na Mungu naye anakurudia. Na Mungu akiisha kukurudia, ile jina litaweza kubadilika, ile aibu itaweza kubadilika. Kwa maana aibu ni kama vazi, ni kama vazi, kama vile unaona kuna mtu mmoja aliyekuwa mwana mpotevu. Unaona wakati fulani katika Luka 15 mstari wa 11 hadi 23, ukienda kwa hiyo utaweza kuona kuna mtoto aliweza kuambia baba yake, aliweza kumpatia mali, na wakati alipompatia mali alienda akatafanya na zile nguo zake zikaweza kuharibika. Yaani tukijaribu kuangalia mfano huo, matendo yake yalikuwa yameharibika hadi akawa katika yani zile anakula nazo ni nguruwe. Yani alikuwa nguo zake zimetanika, yani hakuwa na uwezo hata wa kupata nguo za kuvalia, zilikuwa zimeraruka. Kwa maana kama mtu anafika kiwango fulani, chakula inakuwa ipatikani, yani hiyo ni kumaanisha mavazi yalikuwa yamekatika. Na ndipo kwa maana wakati aliporudi kwa babake wakati alipomuona aliweza kuitisha nguo ambayo ni ile nzuri aweze kuvaliwa, kwa sababu alikubali kurudi kwa baba yake. Na sasa kwa masaa haya tunaona aibu inaweza kufuata hadi unashindwa kusimama mbele ya wengine. Lakini wakati utakapomtafuta Bwana, ile aibu ataweza kukuondolea na ule utukufu utaweza kukurudia. Na utukufu wa Mungu wakati utakapokurudia, lile jina lako linaweza kubadilika. Kama hivyo tumeweza kuona Yoshua 5 mstari wa 9, tunaona aibu iliondoka, jina likabadilika. Aibu inapoondoka, jina linabadilika. Unaweza kuwa aibu ikiondolewa katika biashara, jina lako linabadilika. Kama ni katika familia, Mungu akiweza kuiondoa aibu, lile jina ambalo ulikuwa umetambulikana nalo kama jina lililo mbaya linabadilika, na hivyo Mungu anatukuzwa kupitia mambo hayo. Jambo lingine, pointi lingine, kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7. Kitabu cha Isaya 61, kitabu cha Isaya 61, kitabu cha Isaya 61 mstari wa 7 inasema hivi: badala ya aibu jina aibu yenu mutapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao, basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Hapa tunaona kwa mujibu wa kitabu cha Isaya 61 aya ya 7, aya ya 7 inasema badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Hapa tunaona wakati aibu inapoondolewa, wakati aibu inapoondolewa, kile ambacho unapopata unapata maradufu, na badala ya fedhea utaifurahia sehemu yao, na basi katika nchi yao wataimiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa mujibu wa kitabu hiki tunaona badala ya aibu